Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha leo ambapo tunaangazia kuandika insha ya wasifu. Insha ya wasifu hutoa maelezo juu ya mambo, matendo na tabia ya mtu. Mifano ya insha ya wasifu: kuna daktari nimpendaye, mpishi wa shule yetu, mwalimu nimpendaye na kadhalika. Kuna gavana, chifu, baba yangu, dada yangu, shangazi yangu, mama yangu au hata rafiki yangu. Unapoandika insha ya wasifu, kumbuka kuna muundo, si insha tu, bali kuna muundo wake vile inavyoandikwa. Maudhui ni nini? Kumbuka katika gredi ya 6 unafaa kuangazia kuhusu maudhui unapoandika. Ni hoja au mambo muhimu yanayozungumziwa, kuandithiwa au kuelezewa kuhusu mbali. Kwa mfano, mada mpishi nimpendaye, mwanafunzi anafaa kuandika kuhusu mpishi kutumia msamiati wa upishi pekee bila kupotoka. Anwani, andika kichwa cha insha kwa herufi kubwa mwanzoni, pale juu kabla ya kuanza insha kamili. Anwani yako isipite maneno zaidi ya 4. Kwa mfano, mpishi nimpendaye, daktari nimpendaye, rafiki nimpendaye, ama rafiki yangu, gavana wa kaunti yetu na kadhalika. Ya pili, ama baadhi ya muundo, mambo ambayo unafaa kuangazia ni mpangilio mzuri wa mawazo. Panga hoja au mawazo yako kwa njia inayofaa ili kuleta mtiririko mwafaka. Kila haya ichukue hoja moja moja. Kuna hati safi au mwandiko nadhifu. Kumbuka unapoandika insha, kuna ule mwandiko ama herufi ambazo zinafaa kupanda, kwa mfano ta na mba na kadhalika. Kuna zile za kati, hi, he, hu, ho na kadhalika. Kuna za kushuka kama ya, pa na herufi nyinginezo. Vile vile zingatia kanuni za lugha, zingatia sheria za lugha ili kutumia sarufi sahihi. Kwa mfano, upatanisho wa viambishi ngeli sahihi kulingana na nomino unazotumia. Kwa mfano, huwezi kusema mto yale amefika, si sahihi kisarufi. Kuna lugha ya ubunifu, unafaa kutumia msamiati ipasavyo. Kwa mfano, kuna nahau, naam, kuna methali na tashibihi ulizozisoma hapo awali. Kumbuka, hufai kuandika sifa mbaya za mtu katika insha ya wasifu. Hii ni insha ya kusifu. Hapa kuna kielelezo au mfano wa insha ya wasifu. Kwa mfano, mpishi nimpendaye, unaweza kuanza kuandika vidokezo, jina la mpishi na alipojiunga, kama unaandika kuhusu mpishi wa shule yako. Umbo lake, yaani mwili, kuna urefu, unene, rangi ya ngozi na jinsi anavyovalia. Kumbuka huyo ni mpishi wako. Mahali anakoishi, sifa zake, nini anapenda, nini hapendi, chakula anachofurahia sana kupika, jinsi anavyofanya kazi yake. Ungependa kuwa mpishi kama yeye?
Ama akufunze jinsi ya kupika chakula kitamu. Huu ni mfano wa insha ya wasifu. Mpishi nimpendaye anaitwa Bi Tamtamu. Alijiunga na chuo chetu takriban miaka 2 iliyopita. Tangu alipojiunga na shule yetu, wanafunzi hawakosi skulini ili kukionja chakula anachokipika. Mlo anaopika unakuwa mtamu kama asali na huwaacha wengi wakiramba vidole kutokana na utamu wake. Kweli ukisikia mtu akiisifu mvua, bila shaka imemnyea. Kweli chakula chake nimekionja na usipojihadhari unaweza kushiba kupita kiasi na kuwa na tumbo kubwa kama kiriba. Bi Tamtamu ni mrefu kama mlingoti na shakumu si matusi, mnene kama nguruwe. Aidha ni mweusi kama mpigo. Yeye hupenda kuvalia mavazi meupe pepepe kama theluji. Mpishi wetu ni mrembo kama malaika na wakati mwingine huringa kama tausi na hasa anapotufunza nyimbo za kujiburudisha. Mpishi wetu huishi katika mji wa Songa Mbele. Mji huo uko umbali wa mita 500 kutoka shuleni mwetu. Yeye hutumia baiskeli kila siku ili kufika ngangeni mapema. Bi Tamtamu hurauka raurau mwendo wa saa 11 na kung'oa nanga kuelekea kazini saa thenashara asubuhi. Yeye huendesha baiskeli yake yosa yosa huku akijua umuhimu wa methali isemayo kuwa chelewa chelewa utampata mwana si wako. Hapendi kuchelewa. Siti Tamtamu anapenda kazi yake sana. Yeye hufanya amali yake kwa bidii za mchwa. Hushirikiana na mpishi mwenzake kama kinu na mchi, maadamu anafahamu kuwa kidole kimoja hakivunji chawa. Yeye hufurahia kupika maakuli yote, lakini anapenda kupika chips, mandondo na chapati. Bi Tamtamu huongeza viungo tola tola vya upishi kwenye mapochopocho yake. Miongoni mwa viungo anavyotumia ni kotimiri, yaani dania, tangawizi, hawaji, kitunguu saumu, kitunguu manga na kadhalika. Ninampenda mpishi wetu kwa sababu ana heshima kwa waja wote, kwani anaelewa kuwa heshima si utumwa. Yeye ni mzuri sana na hutueleza mambo mengi kuhusu upishi bora. Bi Tamtamu amenitia hamu ya kutamani kusomea taaluma ya upishi nitakapohitimisha masomo yangu ya shule ya upili. Hii itaniwezesha kuwapikia watoto wangu na aila yangu kwa jumla. Maulana amiminiie mbwaimbwai baraka tele. Ndugu mpenzi mtazamaji, asante kwa kutazama. Tafadhali bonyeza subscribe.